We, hi guys, watu wangu, mumeona vile Tiffany Wanyonyi amefanyiwa guys. Mumeona vile Tiffany Wanyonyi ameuliwa vibaya na Jackson Oloitele. Anaitwa Oloitele ama anaitwa Oloitele? Kwani tunaelekea wapi? Imagine ndio huyu mwenye hapa mnamuona kwa screen. Imagine she was hacked to death. Polisi mzima, polisi mzima. Na sijui ni kwa nini Kasarani lazima kucleansiwe. Guys, wacheni niwaambie kitu. Unaona Kasarani, Kiambu, sijui wapi, huko Roysambu, Kasarani, Roysambu na Kiambu. Kuna mambo mengi sana mabaya yenye yanaendelea hizo nini tatu. Mi I wish kama watu wanaweza enda huko hizo sehemu waombe wa cleanse mavitu mbaya zenye ziko iko, maspiriti za kuuana ziko hiyo side. Huko ndio tunasikia mtu amerushwa kutoka kwa ghorofa. Huko ndio tunasikia bado A&B kwa A&B, Airbnb. Imagine guys, Tiffany Wanyonyi alikuwa tu na 30 years, alikuwa polisi. Jackson Oloitele bwanake alikuwa na 40 years. Akachukua panga akatime Tiffany Wanyonyi akiwa amelala, akamufanyia hivi kama kuku. Imagine guys, hizo picha hata siwezi, yani hizo picha hata guys siwezi taka muone hizo picha, hata siwezi nikaziweka mahali tunaekanga zile picha mbaya mbaya guys. The guys, imagine hata alikuwa na mtoto, walikuwa na katoto. Imagine bibi na bwana, bibi na bwana walikuwa wamependana, walikuwa wanapendana. We, Tiffany Wanyonyi, may your soul rest in peace. Imagine guys, after Jackson Oloitele after kufanyia huyu mwanadada wetu nyama, alijipeleka imagine police station. Alijipeleka police station akaripoti akasema ameua bibi yake. Nauliza jamani, wanaume, kama unaona kwa kweli hautawezana na mtoto wa wenyewe, murudishe kwao. Guys, hakunanga kosa kubwa. Guys, kama unaona bibi yako ukimwambia asikii, badala ya kumchapa ama kumtusi, tafadhali wacha aende kwao, wacha aende kwao, wacha aende kwao, alafu uoe mwingine na uhame hiyo nyumba. Imagine mwili wa nani wa Tiffany Wanyonyi umepelekwa nini Lungulu Hospital Mission Mortuary. Umepelekwa huko. Imagine guys, brother yake alienda kwa nyumba akapata sister yake akiwa amechinjwa kama mbuzi, kama kuku. Guys, tunaelekea wapi? Kwani Kenya imetawalwa na mashetani for real? Endeni kwa nini kwa Facebook muangalie. Anaitwa Tiffany Wanyonyi. My friend, tunaelekea wapi jamani? Saa hii tunamaliza Easter Wakatoliki. Imagine watu wameomba, watu wameomba. Saa hii hata Ramadhani iko karibu kuisha, imebakisha sijui ni 4 days ama ni 1 week. Wakristo wote Waislamu wameomba, wameomba. Gai jamani, Mungu sikia kilio chetu. Mungu tupiganie. Imagine guys, hata unaweza kuwa unakaa na bwanako na hujui anakupangia nini. Tiffany Wanyonyi hakuwa anajua kama atauliwa. Imagine police girl. Nitasema police woman ama. Imagine nyota yake imezimwa. Prrr. Sasa nyota yake imezimwa na Jackson Oloitele yeye mwenyewe akajipeleka police station. Ataachiliwa na cash bail ama atafungwa life sentence prison. Yaani akufie tu kwa jela. Oh my God. Walikuwa na kamtoto kamoja. Kwao ni Bungoma. Kwao ni Bungoma guys. Mimi hata sijui, mimi sijui hizi vitu zenye zinaendelea Kenya. Mimi Mungu nionekania kwa sababu maandiko inasema kwamba there is the power of tongue.
Mimi naomba Mungu unionekanie niishi miaka 100 na 150. Niishi yani 150 years. Hata ubaki ni ona Mungu, ona Mungu vile nakwambia, uniwezeshe nifike hapo, upate hata ni mifupa nitakuwa naoshwa, upate hata watu watakuwa wanakuja kunitembelea, watu wengi wenye watakuwa wanakuja kunitembelea. Mungu niepushe mimi na hizi vitu zinaendelea Kenya. Mungu acha nikwambie, unaona silaha yeyote ile itakayotumwa kinyume na cha maisha yangu, Mungu wangu, ninaikataa katika jina lako Yesu Kristo. Ninaivunja vunja katika jina lako Yesu Kristo. Ninaachilia moto Baba yangu ukaweze kuchoma wale ambao wananitakia mabaya. Baba yangu ninakuomba ukaweze kubariki hata maadui zangu wote, wote wanaonitakia mabaya Baba yangu ninawakabidhi mikononi mwako. Baba yangu wabariki. Wanyeshe mvua ya baraka, mvua ya amani, wote ambao wananichukia Baba yangu lakados. Oh my God, hey. Oh, ni nini inaendelea Kenya? Angalia Kenyatta University, Moi University, Pwani University vile imeua watu. Angalia Muradi Embakasi vile imeua watu hiyo moto. Apart from hey, angalia ma accident vile zinafanyika kwa barabara. Does it mean our Kenya is thirsty, is bloodthirsty? Does it mean there is something which is not happening? Guys, ninawaomba mkaweze kuomba. He? Ombeeni watoto wenu. Ombeeni familia yenu. Ombeeni watoto wenu hata kama wako katika nchi za majuu, huko majuu. Waombeeni sana. Mimi hata ai, guy, guy, guy. Na ndio maana nawaambianga guys, kila siku ukienda kulala, ambia Mungu akusamee dhambi zako. Ukiamka ukiwa, guys, let me tell you something. Unaona ukiamka tu, your first step is being directed by the Almighty Father. Hauna nguvu zozote, mamako hana nguvu zozote za kukulinda. Kama ni wewe kujilinda, we mwenyewe hauwezi ukajilinda. Ni machakula ngapi tunakula huku Kenya zenye ziko na chemicals na Mungu anatuonekania? Ni mabarabara ngapi zenye huwa tunavuka na Mungu anatutenganisha na ajali za kila aina? Do you know hao wachawi wa kwenu hawalalangi? Wanakuangalia tu, wakiona umemove, wakiona umefanya ka first step, wanataka wakuangamize. This is why I'm telling you, you guys, you need to seek the kingdom of God. Sio wote wamwitao Bwana Bwana, na sio wote wataingia paradiso. Acheni niwaambie kitu. Acheni niwaambie kitu guys. Saa hii mahali Kenya imefika, Kenya is burning fire. Kenya is boiling. Our country is boiling like there is no tomorrow. Hapa ni pale unasikianga fanya fujo uone. Nataka kuwapea example. Wakati ambao umeenda kupanda kamaua ama kamuti na hakuna mvua, alafu ukose kunyunyuzia hiyo mti yako maji, what will happen to that tree of yours kenye umepanda? Ukikosa kumwagilia maji, si katakauka? Katakauka na katakufa. The same thing applies to you when you disconnect yourself with Almighty Father. Ukiachana na Mungu, maisha yako yanakuendeanga mrama. Let me just ask you a simple question. What will happen kama utakaa mwaka mmoja kama hujakula? Kama utakaa mwaka mmoja kama hujakunywa maji? Hata miezi 3 itaisha kweli? Si you will starve to death? Si utakufa? The same thing that applies to Almighty Father. When you disconnect yourself with Almighty Father, that is definitely what will happen. And there is also the power of this tongue. Jifunze kujitamkia maneno mazuri. Jifunze kutamkia watoto wako maneno mazuri. And God will bless the work of your hands. Mimi nimesikia vibaya. I don't know what is not happening with our ladies. They are being killed every day. Like every day a lady must be killed. Oh, lakados.
Anyway guys, bye bye. Let me see you in the next video. Guys, please, if you have not joined this family, please subscribe. Subscribing is free, and also you can share with your friends. Bye bye. It is a very sad